John kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameutetea mkataba wa makubaliano katika sekta ya afya baina ya serikali ya Kenya na Marekani, akisema kuwa atahakikisha hakuna anayepokonywa haki zake akiwa mamlakani. Rais Ruto akizungumza katika kongamano la serikali za kaunti na serikali kuu katika ikulu jijini Nairobi, anadai kuwa wanaopiga kelele na kupinga mkataba huo ni wadau kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali au ukipenda NGOs, ambazo hapo awali zilinufaika kutokana na ufadhili huo kutoka Marekani. Mwanahabari wetu Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Siku chache baada ya kutua kutoka Marekani ambako alitia saini mkataba wa ushirikiano katika sekta ya afya utakaoipa Kenya dola bilioni 1.7, Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa mkataba huo ni salama na kuwa data ya afya ni thabiti.
There is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health data.
Huku akisisitizia uhalali wa mkataba huo, Rais aliashiria kuwa mwanasheria mkuu alihakiki makubaliano hayo na kuhakikisha sheria za Kenya zimezingatiwa kikamilifu.
When it comes to matters data, the law that prevails on data that belongs to the people of Kenya is the Kenyan law. The United States, not just as a friend of Kenya, but as a viciously democratic nation, they will not allow their officials to take advantage of us or any other country.
Katika mkutano huo uliofanyika nchini Marekani, katibu wa mashauri ya kigeni nchini Marekani Marco Rubio alidokeza kuwa ufadhili huo sasa utaelekea moja kwa moja katika serikali za nchi zingine na wala si kupitia mfumo wa USAID ambao ulikuwa unatumia mashirika yasiyo ya kiserikali, yani NGOs. Ruto anadai kwamba hiki ndo kiini cha ghadhabu kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali.
It is not me who said, it is the government of the United States that they did not want to continue funding the NGO industry. It is them who said. So, tafadhalini, please. Kama kuna mtu amekasirika kwa sababu walikuwa wanatengeneza pesa, sijui wako na maofisi kubwa kubwa, wanaendesha gari kubwa. Sasa mnatuuliza nini?
Tukirejea kwa kiini cha mkutano wa leo Ikuluni, Rais alitangaza kuhamishwa kwa zaidi ya vipande 46,000 vya ardhi na zaidi ya nyumba 8,000 za bei nafuu kwa kaunti ili kurahisisha utoaji huduma.
I expect that we'll be able to resolve the matters before us and those that perhaps needs to be delegated to other structures of devolution will be able to determine so that we fasten, quicken, and make more efficient the workings of the government of Kenya at its two levels.
Sydney Chazima, TV47.